Live.
Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Washington DC tunaye Abou Sharty ambaye ni producer wa vipindi vyetu, na hapa Columbia ni mimi Dr. Patrick Nhigula, na sasa hivi tunaungana na David Jumbe ambaye yuko katika mkoa wa Iringa na katika mji wa Iringa mjini. Hebu tupe muktasari tu wa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mgombea wa kiti cha urais cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chadema. Tupe muktasari katika siku hii ya leo, mambo yaliendaenda vipi huko Iringa mjini?
Dr. Patrick, leo imekuwa ni siku nyingine nzuri. Kwa kifupi leo tumelala Mikumi kwa sababu jana tulikuwa na mikutano ya kampeni kule Ifakara na Mlimba. Kwa hiyo Ifakara na Mlimba ni mbali na tuliweza kurejea tukalala Mikumi, lakini asubuhi tumeondoka Mikumi baada ya kushiriki misa katika kanisa Katoliki la pale Mikumi, na tuliondoka mida ya saa 3 tukiwa na mikutano mitatu iliyokuwa inatusubiri kampeni leo katika mkoa wa Iringa. Tulianzia kule katika jimbo la Isimani na baadaye tukaenda jimbo la Kalenga tukafanya mkutano kule senta inayoitwa Ifunda, lakini jioni tukamalizia mkutano mkubwa sana hapa Iringa mjini katika viwanja vya Mwembetogwa.
Hebu tuambie tu kwa kifupi, kwa sababu mheshimiwa amegusia umuhimu wa elimu na mikopo ya wanafunzi ambao wanaenda kuchukua digrii zao za elimu ya juu.
Okay.
Hebu tupe tu kwa muhtasari umuhimu wa hotuba ya Mheshimiwa Tundu Lissu katika eneo la elimu siku hii ya leo hapo jana mlipokuwa Iringa mjini.
Abu, kama unavyojua Iringa ni kati ya miji ambayo ina vyuo vikuu vingi. Kwa hiyo ni moja ya miji yetu mikubwa yenye vyuo vikuu vingi katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu leo aliamua kuzungumzia elimu ya juu katika nchi yetu, na aliyoyazungumza kwa siku ya leo
Okay. Jumbe kidogo kidogo kidogo. Tulikuwa tujakuwa katika public.
ndio.
Kwa hiyo sasa inaweka public, nafikiri tutaanza vizuri sana sasa hivi, na labda nianze tu mimi kuambia kwamba tunaanza kwamba moja kwa moja kutoka Washington DC, Maryland, Virginia, kutoka South Carolina.
Sasa ngoja kidogo Abu. Sijajua kama quality imekuwa nzuri, na hisi nimekaa sehemu ambapo ni giza kidogo sana. Kama mtaniruhusu nisogee sehemu ambapo tunaweza tuka
Uko vizuri sana, unaonekana vizuri, unaonekana vizuri dokta, unaonekana nani, unaonekana vizuri, unaonekana vizuri,
Okay. Then it's fine.
unaonekana vizuri. Kwa hiyo dokta, labda anza dokta, nenda, mimi nashughulikia huko.
Moja kwa moja tulikuwa tunajaribu kutest mitambo yetu. Hii ni mara yetu ya pili. Kama mnaotufuatilia jana, tulikuwa na wakili ambaye wa kimataifa anayemwakilisha mgombea wa kiti cha urais Robert Amsterdam, na tulifanya naye mazungumzo kupitia mtandao wetu ambao sasa hivi tunautumia, na sasa hivi tunaungana na David Jumbe ambaye yuko atatuambia hasa yuko katika sehemu gani, kwa sababu ni majira ya usiku Tanzania, na sisi tunazungumza moja kwa moja kutoka Washington DC pamoja na Columbia, South Carolina. David Jumbe, hebu endelea kama unatupata vizuri hapo.
Nakupata vizuri Patrick. Nipo Iringa muda huu na tupo Iringa kwa kuwa leo tumemaliza mkutano wetu wa kampeni wa jioni hapa katika viwanja vya Mwembetogwa katika mji manispaa ya Iringa, na tumemaliza. Kesho asubuhi tunategemea kuendelea na ratiba katika tutakuwa na mkutano Mafinga na baadaye tutakwenda Makambako. Kwa hiyo leo tuko Iringa.
Mheshimiwa aligusia katika hotuba yake Iringa mjini hapo jana jioni, ambapo alikuwa akizungumza na wananchi wa Iringa pamoja na Tanzania kwa ujumla kuhusiana na haki na maendeleo ya Watanzania kuhusiana na mikopo ya elimu ya juu. Hebu gusia tu kidogo umuhimu wa mikopo ya juu wananchi wa Iringa na wananchi wa Tanzania kwa ujumla.
Patrick, kama unavyofahamu manispaa au mji wa Iringa ni kati ya miji michache yenye vyuo vikuu vingi nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu leo katika hotuba yake ya kampeni aliamua kuzungumzia changamoto zilizoko kwenye elimu ya juu na kujaribu kueleza kile ambacho anawaza kukifanya pindi atakapokuwa amechaguliwa kuwa rais wa nchi hii.
Mheshimiwa amezungumzia kwanza juu ya umuhimu wa kubadilisha mfumo wetu wa elimu, kuondoka kwenye mfumo wa kufaulu mitihani na kupata vyeti kwenda kwenye mfumo wa elimu unaowapa watu maarifa na kuwawezesha kupata ajira kwenye soko la ushindani la kimataifa la ajira. Lakini pia amezungumzia swala la mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu. Kama unavyofahamu, kwa utaratibu uliopo sasa nchini ni kwamba kama wewe umesoma shule za private kuanzia primary school na secondary school, ukienda chuo kikuu unakuwa huna sifa ya kupata mkopo.
Ndio, sasa alitoka hapo tena akaenda akagusia katika sehemu muhimu sana ya maafa ya mafao ya watumishi wa serikali wa umma, hususan mapolisi ambao wanatulinda na kupatia kutuletea amani yetu katika kipindi hiki kigumu sana cha uchaguzi. Hebu zungumzia kidogo kuhusu mafao. Aligusia kuhusu mafao ambapo watu wanastaafu watumishi wa serikali na wa umma.
Kama unavyofahamu, ilani ya Chadema mwaka huu inasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Na kama ambavyo unafahamu, serikali ya awamu ya tano ya Rais John Pombe Magufuli imelalamikiwa sana juu ya kuminya haki za watu, ikiwa ni pamoja na haki za wafanyakazi kuongezewa mshahara.
Naona David amepotea kidogo, nafikiri mtandao. Dr. labda ungeashiria tu kidogo hapo kuelezea tu mambo yanavyokwenda.
Yeah, ni kwa kifupi tu David Jumbe alikuwa ambaye anaongozana na mgombea wa kiti cha urais ambaye yuko karibu sana na mgombea wa kiti cha urais ambaye wanakwenda naye katika kampeni hii. Amejiunga nasi moja kwa moja kutoka katika mji wa Iringa pale mjini, ambako alikuwa akizungumzia umuhimu wa wafanyakazi wa serikali ya Tanzania pamoja na sekta binafsi kuhusiana na kulipwa kwao kwa mafao. Vile vile Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kumsikiliza katika hotuba yake, iligusa sana moja kwa moja kwa maaskari polisi ambao ndio wanatupatia au wanaotoa ulinzi kwa wananchi hapo Tanzania kuhakikisha kwamba amani na utulivu inaendelea. Kama David Jumbe akirudi tena ataweza kujiunga nasi tena na kuendelea kuongea naye. Kwa sasa hivi ngoja nikupelekeni moja kwa moja katika studio zetu za Washington DC. Abdul Shatir, una la kuongezea hapo?
Asante sana, asante sana Dr. Nashukuru sana kwa kuwa nasi kutoka all the way South Carolina. Tuko na David Jumbe kama alivyosema Dr. Patrick kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu mchakato mzima ulivyoendelea katika mkutano wa Tundu Lissu, lakini vile vile tunamwona bado yupo katika broadcast yetu ambayo bado swali la mtandao kidogo naona iko imefreeze. Kama alivyoelezea Dr. Patrick, nafikiri utaweza kuelezea hapo ni nini ambacho kimeendelea katika mkutano hii miwili ambayo iliyofanyika leo ya Tundu Lissu pamoja na Zanzibar kule ya Maalim Seif, kibanda maiti kama tulivyoona nyomi ambalo lililotimuka kule Zanzibar. Sasa ni nini wamekiona sasa hivi Dr. Patrick pale katika kwanza tukija upande wa bara, kwa upande wa Tundu Lissu, kitu ambacho kikubwa kimekugusa kwenye mkutano huu?
Mi tu niseme tu ni kwamba ukifuatilia, kwa wale ambao tulifuatilia mkutano huu kwa karibu zaidi, kwanza tu mwenyekiti wa Chadema Iringa mjini, Mheshimiwa Mungai aliwapa wananchi wa Iringa historia ya Iringa pale mjini toka miaka ya 200 iliyopita. Mheshimiwa Mungai ambaye ni mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Iringa pale aliongea vizuri sana na kujaribu kuwafahamisha tu kwamba wana Iringa ni watu ambao wanatetea maslahi ya wana Iringa. Kwa hiyo wasifanye makosa makubwa mwaka huu, wamchague mbunge wao Msigwa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu. Vile vile Tundu Lissu naye aligusia maeneo muhimu sana ambayo ndiyo nguzo niseme tu ya maendeleo ya mwanadamu yote duniani, hususan elimu. Kama elimu haithaminiwi na elimu inatolewa kibaguzi, basi kuna watu wengi ambao wataachwa. Kwa hiyo ametoa rai kwamba wazazi wanaosomesha watoto wao katika shule ambazo si za serikali nao wapewe vile vile nafasi ya kwenda kupewa mikopo ili waweze kuendelea na masomo katika elimu, katika vyuo vikuu vya Tanzania. Kwa hiyo labda tu tujaribu Kuangalia mitambo yetu kama David Jumbe anaweza kurudi tena katika kipindi hiki. Abdul Shatir, Washington DC huko.
Asante sana Patrick, nashukuru sana na nashukuru watazamaji wetu ambao wanatuangalia. Tuna watazamaji kama 51, like moja, lakini tungeomba tu broadcast ungeshare kutokana na hii ni yetu sote, na hii ni kama podium ambao tunawakaribisha Watanzania wote ambao watakuwa na fursa ya kuzungumza uchaguzi mkuu huu wa Tanzania. Uchaguzi ni wetu, na sisi kama wananchi ambao wa Tanzania sasa hivi tumeshapewa fursa ya kisheria kuongea tangu pale Oktoba 20, Septemba 26, kampeni hizi za Tanzania zinavyoendelea. Kwa upande wa Zanzibar tulikuwa kama tumesikia nyomi na wingi wa kibanda maiti pale mjini Zanzibar, kwamba Maalim Seif amechafua kibanda maiti leo, na zote ninavyoona kama juhudi za Tundu Lissu na pamoja na upande huku wa Tanganyika kumpata na huku wa Zanzibar kuwa na Maalim Seif. Maalim Seif leo katika hotuba yake nimesikiliza alizungumzia kwamba serikali iwape fursa watu katika biashara zao kufanya mambo ambayo ya kibiashara, yani kila kitu waachiliwe kufanya biashara, lakini serikali ikae serikali kama ni taasisi ambayo inatunga sheria na isisijishe na kujiinvolve na biashara zozote au kufanya biashara au kufanya mambo fulani, kushirikisha mambo fulani ya kijamii wakati wao ni kama serikali. Sijui hili Dr. Patrick kwako wewe kutoka all the way Columbia, South Carolina, una mtazamo gani kuhusu hili Maalim Seif aliloongea leo?
Kabla ya kwenda Zanzibar tu ni kwamba tu ni wataarifu tu wasikilizaji wa kipindi hiki tu ni kwamba pale Iringa mjini Mheshimiwa Tundu Lissu vile vile, alafu nitarudi Zanzibar, ni kwamba ametoa ombi au rai kwa rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania aliyemaliza muda wake ambaye sasa hivi ni mgombea wa kiti cha urais kwamba wafanye mdahalo, asijaribu kumpiga chenga, wakae chini, yeye tayari.
Ndio, aiwa. Na hiyo dokta nilikuwa nataka kuingizia. Sawa sawa, endelea, endelea.
Yeah, kwa hiyo ni kwamba uwepo mdahalo kwa sababu sasa hivi wagombea wakuu ni wawili tu pale Tanzania ambao wana uwezo wa kuwashawishi watu kama yeye kama ni rais au Waingereza wanaita incumbent, na yeye Lissu anajaribu kuomba ridhaa kwa Watanzania watafute waandishi wa habari ambao watakuwa wanawauliza maswali. Kwa wametoa rai kwa wana CCM na kwamba yeye ni msomi sana rais wetu, kwamba waje pale wakae pamoja wajadili mustakabali wa taifa letu la Tanzania, ziwekwe mada na wazijadili. Kwa hiyo nikirudi Zanzibar tu ni kama siku za nyuma nimezungumza sana kuhusiana na mambo ambayo Maalim Seif ameyazungumzia leo, serikali kutokujiingiza katika kufanya biashara. Kwa wale ambao wanatusikiliza wa Tanzania, unaweza tu mimi nikawauliza swali, watutajie serikali gani duniani ambayo inafanya biashara na imefanikiwa? Huwezi kukuta hata moja. Wengi wao watakwambia China. China yenyewe ina watu bilioni. Kwa hiyo hata kama serikali inafanya biashara, kwa hiyo itaonekana kwamba kuna mafanikio makubwa kwa sababu ya wingi wa watu. Na vile vile China, mimi kama mwalimu hapa naweza tu nikawaambia Watanzania kwamba Wachina wanawekeza kwa vijana wao katika elimu na vijana wao wanakwenda kujifunza katika mataifa yaliyoendelea ambayo sisi tunawakebeli na kuwaita mabeberu. Kwa hiyo vijana wengi wa Kichina, maelfu na maelfu na maelfu ya Wachina wako katika hizi nchi mnazoziita za mabeberu, wanakuja kujifunza maarifa ambayo Tundu Lissu anayazungumzia sasa hivi. Kwa hiyo wanakuja kuongeza maarifa ya kutoka katika nchi za mabeberu kama zinavyoitwa au nchi zilizoendelea, na wakirudi Uchina wanaenda kuendeleza nchi yao ya Uchina. Kwa hiyo sasa ni lazima uchaguzi huu uamuliwe na vitu vikuu kama vinavyozungumziwa, haki ya mwanadamu vile vile pamoja na uhuru na vile vile maendeleo, na maendeleo yawe ya watu. Ina maana kwamba vijana wetu watoke nje ya nchi waende wakajifunze kwa maelfu na maelfu na mamilioni na warudi Tanzania ili waweze kuendeleza nchi yao ya Tanzania kwa kuwa na maarifa na elimu bora ambayo itasaidia kujenga nchi yao. Kwa hiyo Serikali kutokujiingiza katika kufanya biashara ni moja kati ya maeneo ambayo utaziona serikali nyingi za Afrika zinajaribu kufanya hivyo wakati zinajiita serikali za kimaskini. Mtu maskini hawezi kufanya biashara, ila tajiri mwenye mtaji ndo yeye anaweza kufanya biashara. Kwa hiyo serikali tu ijitahidi zaidi katika kujenga taasisi na mifumo na kusimamia sheria na taratibu ambazo zinaweza kuwafanya wafanyabiashara au sekta binafsi ili iweze kukua. Sekta binafsi ikikua, serikali nayo inakuwa kimapato. Kwa hiyo hatuhitaji serikali kuongoza watu, serikali kuwatawala watu na serikali kufanya biashara. Kwa hiyo wananchi wawe huru, wawe na haki na wananchi wawe na maendeleo. Kwa hiyo serikali ijaribu kukusanya kodi na kujenga mabarabara, madaraja, maflyover na wanunue ndege kama wanataka kununua ndege. Kwa hiyo kwa sababu kutakuwa kuna watu wengi wanaofanya biashara, matajiri, watu matajiri wanaajiri wananchi. Kwa hiyo Maalim Seif anajaribu kuwaelimisha Watanzania, hii ni karne ya 21, lazima watoke katika ile mistari ya zamani ya kijamaa ili waingie katika sekta ambayo inaweza ikawainua wenyewe katika mifuko yao. Hivyo tu ni kwa kifupi. Abdul Shatir, ngoja nikurudishe wewe hapo Washington DC.
Nashukuru sana Dr. Patrick. Huyu ni Dr. Patrick kutoka all the way Columbia, South Carolina, na kama mlivyomsikia kwamba serikali kwa kweli inatakiwa kuwa na fursa za kuwapa fursa wafanya biashara kama alivyosema Dr. hapo. Lakini vile vile Dr., tukija bara na tukija katika swali la mdahalo, naona unawajua viongozi ambao wa chama tawala kama walivyo kwamba swali langu, wataweza kweli mda watu wengi wanasubiri na watu wengi wanasubiri maoni yao kutokana na interview zao, na kama unavyoona huku upande wa Chadema wao wanajitahidi sana kujikita katika interview na kuwa wawazi, open, transparent na kila kitu. Je, swali, inawezekana?
Sidhani, kwa sababu nitakwambia tu ni kwamba baada ya kuondoka Mwalimu Nyerere, nitakurudisha nyuma kwa Tanzania ambao labda kupata nafasi ya kumfahamu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinafuta historia ya watu, kimefuta historia ya watu wengi sana. Leo hii ukimuuliza kijana ambaye Mtanzania ni kada, nani ni Thabit Kombo, hawezi kukuambia Thabit Kombo ni nani. Au waulize unamfahamu kamanda mkuu wa Umoja wa Vijana aliyepata ajali pale Kongwa Dodoma wakati akitoka katika vikao vya CCM, hawawezi kukujibu kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimejenga mazingira ya kufuta historia ya viongozi wake, na kwa sababu ukiangalia historia ya nyuma, Mwalimu Nyerere alikuwa ni mmoja kati ya viongozi ambao anaruhusu waandishi wa habari kuja kuongea naye, kumuuliza maswali.
Ndio.
Ni kwa sababu moja tu nikwambie, ni kwamba alikuwa kama ulivyogusia neno transparent, mwazi. Kiongozi mwazi si muoga kuongea na waandishi wa habari. Kiongozi mwazi ni yule ambaye anaruhusu kuongea na vyombo vya habari na kuongea ukweli mbele ya viongozi wa habari na kuulizwa maswali. Kwa hiyo kuna ile niseme tu jadi ambayo imejengwa baada ya Mwalimu Nyerere kuondoka, ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinajaribu kucontrol taarifa au information ziwe zinatoka kwa mtu mmoja, na hii inawaogopesha hata waandishi wa habari kuuliza maswali makali ambayo yatahitaji majibu hapo ili wananchi waelewe. Kwa hiyo kimejenga hiyo niseme tu hali ya kuogopesha kwamba ukiulizwa swali labda unaweza ukajiweka katika hali ambayo ya si nzuri. Kwa hiyo mimi nakuwa mwangalifu tu kidogo hapa kusema ni kwamba sidhani kama Chama cha Mapinduzi kitakuwa na ile huka na hali ya kukubali mdahalo, kwa sababu lazima wamtayarishe mgombea wao, na vile vile kuna kitu kinaitwa temperament. Tumejionea kwamba kiongozi ambaye sasa hivi anagombea katika upande wa CCM temperament yake si nzuri sana, na Lissu ni mmoja kati ya wazungumzaji wazuri sana. Tuniseme ni kwamba anaweza kumweka katika kiti moto na wananchi wote wa Tanzania kuonekana kwamba anaweza akapoteza kura nyingi sana. Mimi niseme tu kwamba mdahalo kwa upande wa CCM itakuwa ni vigumu sana kutokana na ile niseme tu jadi waliojijengea kwa kipindi kirefu cha kwamba kiongozi haulizwi maswali. Ukiuliza maswali unaonekana kama wewe unajaribu kumchezea huyo kiongozi ambaye labda amefikia katika hali ya kuwa kama ni Mungu.
Na asante sana, asante sana Dr. Patrick, huyu ni Dr. Patrick kama unavyosema kutoka all the way South Carolina. Dr. Patrick, tukiwa interview ya jana tuliofanya na wakili wa Mheshimiwa Tundu Lissu, wakili wake wa taifa Dr. Wakili Robert Amsterdam. Wewe ni mtu ambaye umefanya naye mahojiano, ni kipi amba uwajuzi kwa wale, kwa sababu ni mahojiano ya Kiingereza, ni kitu kipi alichokizungumza muhimu kwa wananchi ambao wanatakiwa wakitambue na wakifuate hicho kitu?
Kwanza niseme tu ya kwamba ni heshima kubwa sana kupata kuongea na wakili wa kimataifa Robert Amsterdam ambaye ana ofisi zake Washington DC, Uingereza pamoja na Canada. Ni mmoja kati ya mawakili ambao amewakilisha watu mbalimbali katika ngazi za kimataifa pamoja na mashirika makubwa sana ya uwekezaji hapa duniani. Na niseme tu kwamba kwa Tanzania ukimsikiliza katika mahojiano yetu ya kwanza na ya pili ni kama yanafanana, lakini sehemu alizozigusia zote ni muhimu sana kwa Watanzania wote, upande wa Chama cha Mapinduzi pamoja na upande wa vyama vingine vya siasa Tanzania. Kitu ambacho niseme ni kwamba katika mahojiano yetu kwanza tulianza tu kuangalia hali ya Zanzibar baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuongea pale Zanzibar katika viwanja vya Kibanda Maiti. Lissu alizungumzia kwamba Wazanzibari katika miaka yote ya uchaguzi katika nchi ya Zanzibar ni kwamba hawajatendewa haki. Mara tu ya hotuba hiyo, Lissu kwanza alizungumzia kwamba lazima mwaka huu wa uchaguzi wa mwaka huu lazima wahakikishe kwamba wanatangazwa wao ni washindi, kwa sababu miaka yote wameshinda. Na nikamuuliza swali ni kwamba mara tu baada ya pale tukaona ya kwamba jeshi la polisi, jeshi la pale Zanzibar, wanajeshi Zanzibar wanaingia mitaani na kuanza kama kufanya mazoezi na kuwatishia watu. Nikamuuliza ni kwamba unavyowaambia wananchi waingie mtaani kama matokeo hayatakuwa mazuri, akasema kwamba uingizaji wa wanajeshi na kufanya mazoezi ya kipolisi, hiyo tu inatoa ishara ya kwamba si demokrasia ya haki, bali wanajaribu kuwatishia wananchi ya kwamba wao ndio wataendelea kuitawala nchi ya Zanzibar pale na vile vile bara. Ni mazungumzo yetu vile vile yalijikita, nikamuuliza kwamba ukiwaambia wananchi waingie mtaani ni kwamba watakuwa wamevunja sheria na taratibu ambazo zimewekwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar. Akasema la hasha, akasema kwamba ni hivi, polisi wakae pembeni, walinde usalama wa wananchi kwa sababu wao ndio watakaoanzisha niseme tu machafuko kwa kuwashambulia wananchi, kwa sababu lengo la kuwepo kwa jeshi la polisi ni kuwalinda wananchi na mali zao, na kama inavyosema katika katiba ya Jamhuri ya Muungano vile vile kulinda dola. Kwa hiyo hilo ni swala jingine. Kwa hiyo tukaendeleza mazungumzo yetu katika usalama na usalama wa mteja wake na wananchi kwa ujumla. Akazungumzia kwamba usalama wa Lissu pale ambapo watashinda uchaguzi huu, kwa sababu Lissu usalama wake sidhani kama uko katika hali ile ambayo inatakiwa kama mgombea wa kiti cha urais, kwa sababu mpaka sasa hivi hajapatiwa walinzi kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukaenda mbele zaidi, akazungumzia masuala ya tume ya uchaguzi Tanzania, akasema kwamba amewaandikia barua tume na akawaambia kwamba wawe waangalifu sana katika yale wanayotenda, kwa sababu sasa hivi yeye kama wakili na watu wake hatujui wako wapi, wanakusanya matukio ambayo si ya kihalali ambayo wanafanyiwa vyama vya upinzani hapo Tanzania. Kwa hiyo nikajaribu kumuuliza swali kwamba amekuwa akiandika hizi barua kwa barua mara kwa mara kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa mwanasheria mkuu au jaji mkuu wa Tanzania, vile vile na viongozi wa jeshi, wakuu wa jeshi la polisi pamoja. Sasa hivi amewaandikia barua watu wa tume, akaeleza katika mahojiano yetu ya kwamba ameandikia Tume ya Uchaguzi Tanzania na hategemei majibu kama ilivyokuwa mwanzo, bali amewataarifu tu ya kwamba kwa yale wanayoyafanya ya kuwaengua na kuwatoa watu na kutowatendea haki, kwa hiyo nao wataingizwa mmoja mmoja katika ile orodha ya watu ambao watakabiliana na sheria ambayo imepitishwa inaitwa Magnitsky Law. Hiyo sheria ni wembe mkali sana, ukikata huwezi kuweza kufunga hata bandage ili uweze kupona.
Dokta, hapo hapo Dokta, Magnificent Mo, ina maana gani kwa ambao wanatusikiliza, labda waweze kuifafanua zaidi, waweze kujua nini maana ambacho mlichokiongea. Endelea.
Magnitsky Law ni sheria ambayo imewekwa kwa mtu binafsi katika dunia nzima, kwa wale viongozi wanaofanya vitu kwa kuwakandamiza watu na kuwanyima haki zao na uhuru wao katika nafasi zao za uongozi. Kwa hiyo Magnitsky Law ikiwekwa ni kama, nichukulie mfano, ulikuwa na viwekeza uchumi katika nchi za nje, kwa mfano Uingereza au kule ambako wanakuita Jersey Island, offshore accounts. Kwa hiyo watakwenda kwenye hizo assets zako wewe binafsi. Kwa hiyo kama una tupesa ambavyo ulikuwa ukisomesha watoto wako nje, kwa hiyo itabidi wafunge virago labda na kurudi Tanzania, au kama walikuwa sehemu fulani, zile hela zote zinaweza zikapotea in a second. Kwa hiyo ukipigwa na Magnitsky Law, hizo zinaitwa ni individual sanctions, kwa sababu hawataki kuweka vikwazo kwa nchi, wataumizwa wakina mama, watoto na watu wengine ambao hawana hatia yoyote. Kwa hiyo Magnitsky Law niseme tu ni sheria ya kimataifa ambayo imewekwa kwa sababu ukiangalia manunuzi mengi ya vitu duniani vinatumika kwa pesa ya Kimarekani na pesa za kigeni za nje, kwa mfano pounds za Uingereza na kadhalika. Kwa hiyo unaumizwa wewe binafsi kama kiongozi katika mfuko wako. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi kwa kutumia busara na kuelewa kwamba ukipigwa na Magnitsky unaweza ukajikuta una hela madafu ambayo ikiisha ndio imeisha tena. Sijui sasa utaweza kupata hela. Utaweza kupata hela. Kwa hiyo kwa kifupi tu kwa Tanzania ni kwamba unaweza ukapigwa na Magnitsky, na ukipigwa na Magnitsky, nani anataka kupigwa na Magnitsky Law? Kwa hiyo ukipigwa na Magnitsky unaweza ukajikuta uko katika hali ambayo si nzuri ya kiuchumi katika mfuko wako na sehemu nyingine yoyote ambapo umeweka investments zako.
Na asante sana, asante sana huyo Dr. Patrick kama anamwambia kutoka all the way South Carolina. Ni kitu umegusia hapo Magnitsky ambayo hii ni je, kuna nchi yoyote Dokta ambayo ameshawahi kufanyiwa kama hivyo ulivyoeleza, na kama ipo ni nchi gani katika bara letu la Afrika?
Magnitsky imewapiga Warusi, baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wenye hela zao, mabilioni ya hela Warusi, na vile vile imewapiga baadhi ya viongozi wa Afrika, siwezi kuwataja majina, majirani tuna na Tanzania. Kwa hiyo Magnitsky kupiga inakuathiri vibaya sana, na sidhani kama wenzetu wa Tanzania wa kawaida wanaielewa hii, kwa sababu wengi niseme tu ya wafanyabiashara wakubwa, ukipigwa na Magnitsky huwezi kufanya kitu chochote, inaweza ikaathiri uchumi wa nchi vibaya sana, au uchumi wa mtu mmoja mmoja ambaye ana hela nyingi nje ya nchi. Na ukiangalia pesa yenye thamani kubwa ni pesa kwa mfano US dollars au pounds au hizi pesa za Kijerumani. Kwa hiyo ukipigwa hiyo inakwenda inapiga sehemu zote. Kwa hiyo ni fimbo ambayo imetengenezwa tuseme ya kujaribu kuwaweka sawa viongozi ambao wanajaribu kutumia madaraka vibaya au nguvu.
Nashukuru sana Dokta. Nafikiri kwa ambao tuna kama viewers 178 viewers watazamaji, nashukuru sana kwa kutumia muda wenu mpaka mkaweza kutusikiliza katika hii Swahili Villa Online kutoka hapa Washington DC na studio zetu za South Carolina. Kule tunamuona Dr. Patrick Nhigula ambaye yeye ni mmoja ambao wahariri ambao wanaweza kutufungulia nini kinachoendelea katika kampeni zinazoendelea za uchaguzi Tanzania. Dokta, tukiingia kwa comment za wasikilizaji wetu, kuna comment hapa labda uisome ya Omar Ali. Nitaiweka kwenye screen hapo itakuja, utaisoma na nini maoni yako kuhusu hiyo alichokiandika. Anasema
Niseme tu Omar Ali ni kwamba katika siasa duniani naweza tu nikasema tu ni kwamba kama alikuwa anafuatilia siasa za hapa Marekani, hakuna kiongozi ambaye alikuwa akipendwa sana kama Barack Obama, na alikuwepo madarakani kwa vipindi viwili, na sasa hivi katika kipindi cha miaka 4 iliyopita
mabaki story.
tuna kiongozi mwingine, tumekuwa na kiongozi mwingine. Kwa hiyo katika siasa labda tu kama kuna viongozi yoyote anasikiliza wa siasa Afrika sasa hivi, ni kwamba huwezi kujilazimisha kuwepo madarakani kwa kipindi zaidi ya miaka 60. Ni kama CCM ingekuwa inaingia na kutoka, unaleta ushindani. Ili kuwepo na maendeleo lazima kuwepo na ushindani. Kama unataka wewe ushinde kila siku, sidhani kama kuna uhalali hapo sasa. Na kung'ang'ania kuwepo madarakani ni kuonyesha kwamba umefikia kipindi cha nitamnanii tu nitamquote kiongozi mmoja ambaye sasa hivi amefariki Tanzania, alikuwa ni kada wa CCM mkubwa sana, Kingunge Ngombale Mwiru, alisema kwamba CCM imeishiwa pumzi. Na ni uhalali kabisa kama Omar Ali anavyozungumzia kwamba imepoteza imani kwa wananchi kwa sababu imeng'ang'ania kuwepo madarakani kwa kipindi kirefu mno. Ingekuwa inakubali kushindwa kihalali na kutoka madarakani na kujipanga, hiyo ingeweza vile vile kuonyesha kwamba kweli wanashindana. Lakini sasa sidhani kama tafsiri ya ushindani baadhi ya viongozi waliokuwepo madarakani sasa hivi wanaelewa. Ni lazima mshindane kwa sera, kuweka nguvu za jeshi na polisi pembeni, kwa sababu hivyo ni vyombo ambavyo vinawalinda wananchi wote kama wewe ni mwanachama wa chama fulani na wewe ni mwanachama wa chama fulani, kwa hiyo wao kazi yao msiwaingize katika siasa. Ndio kwa maana Mwalimu Nyerere alitenganisha jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na jeshi la polisi na siasa, vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo sasa hawa wanaong'ang'ania kukaa madarakani ni kwamba wanajiweka katika hali ambayo ndio tunaona kwamba CCM imekosa nafasi sasa hivi.
Sawa sawa. Kwa wale ambao wanatuangalia kutoka hapo Washington DC na studio zetu za Carolina kwa Dr. Patrick Nhigula pale, ni hichi kipindi ambacho cha siasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania kama nilivyowaambia, na kitu ambacho muhimu sana nataka tumeanzisha hichi kipindi kwa ajili ya Watanzania ambao waliokuweko nchi tofauti, maeneo mbalimbali, kupata fursa ya kuongea nasi moja kwa moja kupitia mitandao yao ya kijamii. Kuna swali hapa Dr. Patrick, very technical, Raymond ni kielelezo sijui kizuri, lakini hapo uliangalia na uliseme anavyoliuliza, alafu na wewe utamjibu vile ambavyo wewe ulivyolifahamu. Ni nafikiri sio ni muelezea watu. Anasema ni nasikiliza nawapata Facebook, eh?
Raymond Kisanga, ni hivi hiki kipindi niseme tu ni kwamba jaribu kutokuwa na wasiwasi. Hiki kipindi kitaendelea na kitakuwepo kwa muda mrefu sana. Sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza akajaribu kufanya kitu chochote kukizuia, kwa sababu sisi tuko huru, tuna haki na tunazungumzia kwa niaba ya Watanzania wote. Ni kwamba hatuzungumzii kwa ajili yetu sisi, ni kwamba inabidi Watanzania sasa hivi wajaribu kuamka. Niseme tu ya kwamba Tupo na tutakuwepo na hatutapotea, tupo na lazima mjaribu Watanzania kuwa na moyo na hari wa kujiamini katika kitu chochote kile cha kuzungumzia haki zenu, uhuru wenu na maendeleo yako binafsi. Kwa hiyo wale tu ambao sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza akatusimamisha sisi kutokuwepo online, kwa sababu Tanzania sidhani kama wao wana mamlaka ya Facebook, wana mamlaka ya YouTube, wana mamlaka ya internet. Na Tanzania kwa kifupi tu Bwana Kisanga ni kwamba hawana hata local internet pale Tanzania, wanategemea connections za mawasiliano kutoka mataifa wanaoita ya kibeberu, na sidhani kama wana uwezo huo wa wao kuwa kisiwa, wasiwe wanaweza kuongea na watu wa nje ya Tanzania na wenyewe kwa wenyewe pale Tanzania. Kwa hiyo ni mweleo tunamfahamu ni kwamba lazima binadamu yoyote anayetaka kuendelea lazima asikilize vitu kutoka pande mbili, sio pande moja. Kama ndio hivyo basi ipitishwe sheria ya kuwa na chama kimoja, na sidhani kama Watanzania wako tayari kurudi nyuma kule walikotoka kwenye mfumo wa chama kimoja. Mimi tu niseme
Okay, nashukuru sana Dr. Patrick kutoka kule South Carolina. Hii ni watu kwa kweli wanataka kuelimika, watu wanataka kujua mambo ambayo yako in deep na amejificha sana. Na tukija katika Watanzania kwenye mambo ya kisiasa, kwa mujibu walivyojenga kwenye hii kadhia ya miaka 5 kwamba kuzungumza siasa kwa wao imekuwa ni jambo la hofu, alafu kama ile 26 umekuja kufunguliwa na kuambiwa sasa mna fursa ya, lakini ukiangalia uchambuzi ambao unaangalia sasa hivi especially kwenye mitandao yote ya kijamii katika maoni, ni watu ambao wa upande mmoja wanatoa maoni makali sana na maoni yao yanakuwa yanalenga kwenye msisimko, maandiko yao yanalenga katika msisimko wa mwili na kuleta hofu kwa Watanzania wale ambao wanaotaka mabadiliko. Hii nini maoni yako kutokana na zile hofu sasa hivi zilivyojengwa ndani ya mfumo huu wa siasa? Kama unavyoona siasa ni imo katika demokrasia ambayo tunasema kwamba kipimo cha demokrasia kipo katika uchaguzi ambao huu mkuu unaofanyika, na huu wasiwasi huu watu wanaogopa kujitoa, wanaogopa kutoa maoni yao, na mpaka ukimwambia mtu leo labda avae t-shirt ya chama pinzani au avae hivi, sometimes wanakuwa na au kujiunga katika joint au kwamba kuna ile nyingine wanasema kwamba unapokuwa labda unapokuwa mpinzani unaonekana kama ni adui ambaye wewe una upendo ama unataka kuikandamiza nchi yetu au nini. Hii ni inatokana nini mpaka tumefikia hatua kama hii tunayokwenda sasa hivi?
nirudi nyuma. Nafikiri nilishazungumza kwamba Tanzania, uchumi wa Tanzania umeshikiliwa zaidi ya 70% na serikali ya ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali imejiingiza kwenye biashara na Maalim Seif naye amegusia leo katika hotuba yake.
Ndio.
Sidhani kuna serikali yoyote katika nchi ya Afrika ambayo inajihusisha katika mambo ya utawala na uongozi na vile vile inafanya biashara imefanikiwa kunyanyua maisha ya Mwafrika katika nchi hiyo na hususan katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Ni serikali ikijitoa katika shughuli za kibiashara na kujiweka zaidi katika mambo ya utawala na uongozi na mipango na maendeleo ya wananchi na kutengeneza sera na kupeleka miswada bungeni ya sheria ambayo itasaidia kuweka mazingira mazuri ya wananchi katika sekta ya binafsi ili waweze kujitatulia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu uchumi wa nchi ukishikiliwa kwa zaidi ya 70% na wananchi na serikali ikawa tu na 30% ambazo naweza nikasema ni intangible assets, Hapo sasa utaona kwamba wananchi watakuwa na wanajaribu kulinda maslahi yao ya kiuchumi na kuiambia serikali kwamba hatuzitaki sera hizi, tunataka sera hizi kwa sababu tunaona ya kwamba hii ndi huku ndo tunataka sisi twende. Na hiyo ni kusema tu kwamba sasa serikali, viongozi labda kwa mfano wakienda kugombea kwa mfano sasa hivi urais, ile serikali inakuwa ni ya wananchi, iko katika mikono ya wananchi. Na hilo tu ni kwamba vile vile kwa sababu uchumi uko katika mikono ya serikali, na vile vile serikali iko katika mikono ya serikali, viongozi wachache wa serikali ambao wanaita dola. Kwa hiyo sasa ile inaweka hofu kwa wananchi kutokuzungumzia masuala ya siasa. Kwanza, jambo la kwanza, wale wachache tu ambao wana uchumi mzuri hawataki kuongea au kujiingiza katika siasa. Mfano mzuri tu ni kwamba hujawahi kuona hata siku moja au kusikia yule mfanyabiashara mkubwa wa Tanzania Bakhresa akipanda katika majukwaa na anaelewa kabisa kwamba kuna umaskini mkubwa sana Tanzania, ananyamaza kimya kwa sababu anajua tu mara atakapoanza kuongea wanaweza wakaja na hizi dola wanazoziita vyombo vyao vya dola kuja kumfanya nini, kumletea matatizo.
No.
Na jambo la pili ambalo na kwa wasikilizaji ambao wananisikiliza sasa hivi ni katika nchi za Afrika ni kwamba utaona kuna wafanyabiashara wakubwa wachache na hawa hao wataendelea kuwa wao wafanyabiashara wakubwa mpaka wanafariki.
Ndio.
Mfano IPP aliyekuwa mwanzilishi wa IPP alianza kuingia katika biashara na kuwa mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu Tanzania miaka ya 80. Hatukuweza kupata Mengi namba 2, Mengi namba 3 na Mengi ameondoka. Vile vile Mohamed Bakhresa, kama nimelipatia jina lake, ni yule yule, hatupati Bakhresa namba 2, Bakhresa, yeah, hatupati namba 2, namba 3.
Said Bakhresa. Said Bakhresa.
Kwa hiyo sasa Mohamed Dewji. Kwa hiyo mifano ni hiyo tu, Watanzania wenyewe wale wa pale wajiulize.
Kwa maana hiyo dokta, ni na unavyosema kwamba tuna matajiri ambao ni wale wale. Kwa kweli kitu unachokiongea ni true, kwa sababu tangu mimi ni nafikiri mdogo wangu nimekuwa tunaona tu matajiri Bakhresa yule yule na Mengi marehemu ambaye alikuwa ni yule yule, ukimwangalia na hii kwa mfumo ambao wewe umeongea nafikiri labda uendelee hapo, nimekuingilia, lakini kwa mtazamo wangu mimi unavyoongea ni reality, kwa sababu hatujaona labda
Nitakufafanulia ni hivi na nitawaelimisha Watanzania. Kama hawa wachache wanaotusikiliza sijui ni wangapi, waende wakalitafakari ni
158, 158.
158 waende wakalitafakari ili kwa karibu sana. Ni serikali imeshikilia uchumi sawa, na imeamua kuleta mipango yake ya maendeleo kwa wale wale wachache wale wale, Mohamed Bakhresa, Mohamed Dewji, labda IPP.
Ndio,
Kwa hiyo ile miradi mikubwa yote itakuwa inakwenda kwa hao wachache. Wale wenye idea, kwa mfano yule ambaye ana idea tu ambayo iko ni concept ambayo anataka kufanya kitu fulani ambacho ni tofauti na Mohamed Dewji, tofauti na Mohamed Bakhresa, serikali haitamsikiliza na haina mpango naye. Kwa mfano Tanzania ya leo haina chombo kinaitwa Small Business Administration. Kwa mtu wa kawaida ambaye ana wazo lake la biashara, ambaye anataka kufanya labda kuleta biashara zake pale, ambacho hicho chombo kinaweza kikawa kinaangalia wafanyabiashara wadogo wadogo, sio mambo ya SIDO.
ndio,
Mimi nazungumzia mambo ya Small Business Administration. Kwa hiyo sasa serikali kwa sababu yenyewe ndio mfanyabiashara haitaki ushindani, ndio kwa maana inasema itakuwa nao hawa hawa wakubwa watatu, mfano niliotoa.
ndio,
Kwa hiyo tunashindwa kuzalisha mamilionea, mabilionea. Sasa hivi nitumie neno mabilionea kila baada ya miaka 5, ni kwa sababu serikali inataka kuendelea kufanya nao biashara hawa hawa wachache, kwa kuogopa kwamba ukiwa na mabilionea labda milioni 10 Tanzania, wale mabilionea 10 wanaweza kupigana nao hawa serikali.
ndio, ndio,
Nitakupa mfano hapa, Marekani. Kuna wafanyabiashara hapa Marekani wana nguvu sana kwa sababu ya uwezo wao wa kuajiri watu. Tanzania tuna watu wachache sana ambao ni wafanyabiashara hao watatu tumseme ambao wanaajiri watu.
Nakuelewa.
Kama tungekuwa na wafanyabiashara milioni 10 ambao wanaajiri watu, wangekuwa na nguvu sana hawa wafanyabiashara kushinda hata serikali, kwa sababu serikali ya Tanzania haina uwezo hata kuajiri watu milioni 1. Serikali ya Tanzania, na katika nchi ya Tanzania kuna watu zaidi ya karibia milioni 60. Kwa hiyo Tanzania lazima wajiulize swali. Kwa hiyo serikali inachokifanya inajaribu kuzuia wigo kubwa la katika sekta binafsi lisikue kuishinda wao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao ndio wawe na hela. Kwa hiyo ukishakuwa na hela una uwezo wa kumcontrol mtu. Hata wale watatu uliowataja wako katika mikono ya serikali ambayo iko madarakani sasa hivi. Kwa hiyo tukiwa nao zaidi ya milioni 10 au milioni 20, watu ambao ni matajiri wakubwa, wote wako katika level moja na Dewji, tusingemsikia siku ya leo Dewji akiongea vile kuhusiana na Simba, kwa sababu anajua kabisa kwamba wako wachache sana katika level yake. Kwa hiyo uwezo wa kuwa na Mo Dewji wengi ni kama serikali ikijitoa kwenye kufanya biashara na kuwaachia wananchi wafanye hizo biashara ambazo serikali inataka kuzifanya. Hapo ndipo tutakapoona sasa
Kama
maendeleo ya watu yanaanza kupatikana.
Maalim Seif alikule Zanzibar kwamba iwaachie wafanyabiashara, wawape fursa wafanyabiashara wajikite katika biashara kubwa kubwa na zitakazoendelea, ambao na hakika Watanzania wana fursa hiyo na uhakika kwamba Watanzania wanaweza kuijenga nchi yao wao wenyewe pasipo na serikali. Kuna vitu ambavyo serikali inajivunia sana, lakini ni vitu hivyo ni lazima katika nchi vikuwepo, kama mabarabara. Mabarabara ni lazima yakuwepo. Ukiangalia sisi ambao tuko Marekani, mabarabara yapo, mabriji yapo, matreni yapo, kila kitu ipo. Lakini dokta, kwa nini hatusikii briji hili limenunuliwa na limejengwa na George Washington, klipu hili limejengwa na Obama, sijui ndege hizi za Clinton? Na hii unaleta mtazamo gani ambao kwa wale watu ambao unataka kuambia wasikilizaji ambao wanatusikiliza kwamba nchi ni lazima mifumo ya miundombinu ni lazima, ni haki yao na ni fursa. Kama wao ni walipa kodi, wanalipa kodi kila, kwa sababu Mtanzania ni hajijui. Nafikiri Watanzania wengi baadhi yao, kama sitaki nikosea hapa, wanalipa kodi without kujijua wanalipa kodi. Na nafikiri kwa sababu kila kitu wewe unachonunua, iwe peni, iwe kitu chochote, ni unakilipia kodi. Hata soda ambayo wewe unakunywa unailipia kodi. Lakini kutokana na sisi bado hatujajua ule mfumo unavyokwenda, labda dokta aweza kutuelimisha zaidi nini kinachoendelea na vipi hii ngoma inavyokwenda yani kwa Watanzania ambao wanatusikiliza.
Ni kwa kifupi tu hapo nitaongea kwa kifupi tu, ni kwamba kila serikali inayoingia madarakani inakuwa na kuna neno la Kiingereza hapa ni priorities zake, inaziweka ni vipaumbele nafikiri, na ujenzi wa miundombinu ni wajibu wa serikali yoyote inayoingia madarakani, na sio tu kujenga, vile vile kuhakikisha kwamba hizo miundombinu inaendelea kuwa katika hali ya kupitika, na kila mwaka ni wajibu wa serikali kutenga pesa zitakazosaidia kuhakikisha kwamba hiyo miundombinu inaendelea kuwa salama kwa wale wanaitumia kwa njia ya barabara, miguu, kwa magari ya mizigo, magari ya watu binafsi. Na moja ya kitu ambacho swali ambalo umeliuliza ni kwamba kwa nini kila kiongozi akiingia anajisifia kwamba nimejenga barabara kilomita fulani, Mwaka 60 tulikuwa na kilomita kadhaa, sasa hivi tumeongeza kilomita kadhaa. Ni wajibu, hiyo ni namba moja, lakini ni wajibu wa serikali kufanya hivyo, serikali kuu, serikali za halmashauri pamoja na serikali za mitaa. Sasa cha muhimu ni kwamba ni kwamba serikali sasa lazima irudi nyuma, iwekeze kwenye elimu, elimu bora, elimu inayoendana na duniani, na lazima iangalie wenzetu walioendelea wanafanya nini kwa watoto zao, ili sisi watoto zetu nao waje wawe katika level moja na watu duniani. Na serikali yetu ya Tanzania, mimi nitakuwa mkweli, yani toka nianze kuongea kwenye vipindi mbalimbali, ukiniuliza swali lolote, hilo swali lolote lazima kiini chake ni elimu. Serikali zote zilizofuata baada ya Mwalimu Nyerere katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sidhani kama wameitendea haki elimu ya Tanzania, mfumo wa elimu wa Tanzania. Na kuna sababu nyingi wanaweza kukuambia walikuwa hawana hela, au elimu ilikuwa sio kipaumbele, lakini elimu yetu ya Tanzania haijatendewa haki. Sasa ni nani wa kumlaumu? Ni Chama cha Mapinduzi. Ni kilikuwa kinatakiwa kifanye mapinduzi ya elimu Tanzania. Baada ya Nyerere kuondoka na kuondoka kwa watumishi wa serikali ya umma ambao wengi wao walikuwa wamesomeshwa na mkoloni ambaye sasa hivi tunambeza tunamuita beberu. Viongozi wale waliostaafu waliokuwa watumishi walioanza kufanya kazi wakati wa mkoloni na kufanya na Mwalimu kwa kipindi kirefu, wengi wao walivyoanza kuondoka miaka ya 78 na 80 pale, utaona kwamba kuna matatizo yalianza kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, kwa wale ambao labda vijana walikuwa hawajui, kwa sababu wengi wao watumishi walikuwa si wapokea rushwa sana. Rushwa vile vile ilikuwepo, lakini walikuwa ni makini sana katika utendaji kama watendaji serikalini, na walikuwa hawajajiingiza katika mambo ya siasa. Kulikuwa kuna tofauti kama wewe ni mtumishi wa serikali na wewe ni umeamua kuwa katika chama, wewe ni mwanasiasa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mstari. Kwa hiyo sasa kidogo kidogo, na Mwalimu alikuwa anawaonya sana, kidogo kidogo walivyofanya kutokutendea haki elimu na kuwaingiza vijana wengi sana kuangalia kwamba ni bora nitafute njia ya mkato, niingie umoja wa vijana, na hiyo itanipa mimi njia ya kuingia serikalini. Na huo mchezo ndio tunaona matunda yake sasa hivi, na tumechanganya watendaji wa serikali pamoja na chama. Na kuna kitu kimoja ambacho nitakigusia ni kwamba mpaka ikafikia viongozi wenyewe wale maraisi wanaanza kusema kwamba wameunda serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niseme tu ni kwamba ukishaanza kusema kwamba mna serikali ya Chama cha Mapinduzi, sasa kama mimi si Mtanzania na si mwanachama mpenzi wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo hii si serikali yangu. Na maneno hayo yanazungumzwa mpaka leo, yalizungumzwa jana, yanazungumzwa leo, na hakuna, ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nilivyoisema, inasema kwamba atachaguliwa rais, atakuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niseme tu ni lugha ambayo wameiweka wenyewe pale na kusema kwamba wanatekeleza ilani ya chama. Ni kuipeleka nchi walikoipeleka sasa hivi. Na Na mimi sidhani kama Chadema nao au chama kingine chochote kikishinda Tanzania kitasema kwamba kinaunda serikali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, badala ya kusema kwamba wanaunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Watanzania wote. Na
Hapo Dokta, kidogo tunataka ni add hapo kwa sababu nakumbuka Tundu Lissu aliwahi kusema kwamba mimi nikiwa rais nitatengeneza serikali ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sio serikali ya CCM. Hii unahisi kwamba ni vipi? Kwa sababu unaweza mpaka sasa hivi katika karne ya 60 sasa hivi, na nafikiri msisimko mkubwa upo katika mambo ya kisiasa ambayo awamu ya tano alipoingia akaja kai block up, kwa sababu nakumbuka miaka ya uchaguzi wa 2012 alipokuwa Kikwete, 2012 ile ilikuwa na changamoto nyingi, watu wamechangamka, watu walikuwa wakicomment, wametoka kwenye mitandao wakiwa huru, wakitoa maoni yao kila pahali. Na ile katika uchambuzi ambao tumefanya kuanzia mwaka 2005 mpaka hii ule uhuru pamoja na uwazi ambao umeshuka sana, umekuwa katika low position, yani kutoka kuna uhuru baada ya kuingia Rais John Pombe Magufuli akaja akaweka kazo katika mambo ya fursa ya kwa vyama pinzani kuwa na mikutano ya hadhara special kwenye mikutano ya nje. Sasa hii pointi yangu ni kwamba je, serikali tuliokuwa tunayo hii ya serikali tuliokuwa nayo hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama ni serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi? Yani which is which, yani labda utoke sawa hapa, kwa sababu kuna tukisikia viongozi sometime mtu unasikia viongozi dokta, unasikia viongozi kwa makenda katika jimbo fulani akivaa magwanda yake anasema mimi hapa sijengi. Ushaona? Yani kama vile sehemu ile ni sehemu ime grow up na upinzani. Yani kama upinzani, mimi hapa sifanyi hivi. Hii inatokana nini?
Niseme tu ni kwamba sheria, nianze na sheria za uchaguzi. Ni kwamba mi sio mwanasheria. Chama kinaweka mgombea wa kiti wa urais, na mgombea wa urais akishinda, katiba, na vile vile sio mwanasheria wa katiba. Katiba, ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba aliyeshinda kwa kura nyingi ataunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haisemi kwamba ataunda serikali ya Chama cha Mapinduzi.
So doctor,
Na mshindi anakula kiapo na mbele ya jaji mkuu wa Tanzania, na kiapo kile kipo na ni kile kile, hakijabadilika, na hakuna maneno yoyote katika kile kiapo anachokula mbele ya jaji mkuu na katibu mkuu kiongozi ambaye anamaliza muda wake pale, ambaye ndo anatoa makaratasi ya kusaini na kumpa kiapo, na kama ni Mkristo atachukua Biblia, ananyosha Biblia, anasema kwamba atatumikia nchi ya Tanzania na hasemi neno lolote kuhusiana na chama chake pale.
inaongezeka.
Sasa wakitoka pale wanabadilisha maneno, na nilishawahi kuongea na mwanasheria, siwezi kumtaja jina sasa hivi, nikamuuliza kuhusiana na hilo, ni kwamba unaweza kupeleka shauri hili mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania kuhusiana na upotoshaji unaofanywa na wanasiasa kusema kwamba ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Unaweza ukalipeleka hilo shauri labda mimi sio mwanasheria, wanaweza wakasema kwamba labda waweke katazo la kutokusema hivyo, kwa sababu hiyo ni kuonyesha, mimi binafsi naweza nikasema ni ubaguzi. Na sisi tulikuwa wa kwanza Miaka ya kusini katika ukombozi kusini mwa Afrika, tulivyokuwa tukiongea kuhusu Afrika ya Kusini, ubaguzi. Kwa hiyo hilo kwa mimi ni kiashiria cha ubaguzi, na sidhani kama mimi binafsi nakubaliana nalo kusema kwamba atakayeshinda kama ni CCM, Chadema, ACT wanatengeneza serikali ya ACT Wazalendo. Wazungu wanasema it doesn't make no sense, hata kama hujaenda shule it doesn't make no sense.
Ndio.
Na unaona viongozi kabisa, wabunge, rais mwenyewe, mawaziri wanasema wao ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye elimu, nikasema kwamba haya ni matunda yetu baada ya Mwalimu na wenzake kuondoka, ndo yakaja yakajitokeza, ndo tunavuna sasa. Na hii lazima wajirekebishe kwa sababu vizazi vinabadilika na watu wanatoka nje ya nchi sasa hivi. Na cha muhimu tu ni kwamba hakuna chama kinacho kuwa na mamlaka na nchi. Nchi ni ya watu wote wa vyama vyote, na lazima wajaribu kuwaelimisha wanachama wao, kwa sababu mkishaanza kutumia propaganda serikali ya chama fulani na ile wanachama wetu kwa sababu ya udhaifu ya elimu yetu wanafikiria ni kweli na si kweli, unaona. Kwa hiyo na hii ndio tunaona tulipofikia sasa hivi. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo tu, ni kwamba serikali inakuwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama katiba inavyosema, na rais anakuwa ni wa Watanzania, sio wa chama, na rais anavyoongea kama mkuu wa nchi anatakiwa asionyeshe anaongea kwa mapenzi ya upande wa chama chake wakati akiwa madarakani. Anaweza akatumia maneno yao sijui, labda wakati wa uchaguzi, lakini hawezi kusema kwamba sitaleta maendeleo hapa kama mkichagua mtu wa chama kingine. I think that is completely out of the line, na ndio tumesikia katika campaign za sasa hivi, na sidhani kama washauri wa huyo mgombea inabidi labda waende wakamshauri kwamba jaribu kuzungumza kwamba yeye ni rais, atakuwa ni rais wa watu wote, na rais ni rais wa wote, sio rais wa chama kimoja pale Tanzania, kwa sababu kuna maisha baada ya kutoka pale katika madaraka, na lazima tuwe waangalifu sana. Hivi vyeo vinakuja na kuondoka. Kwa hiyo hayo ni kwa kifupi tu.
Dokta, nashukuru sana, nashukuru sana kwa kuwa nasi na kuweza kuelimisha. Sisi kama Swahili Villa Online TV tuko hapa na tunaendelea kuliboresha ili dimba TV yetu ya Swahili Villa Online kutoka hapo Washington DC, pamoja na kule Dokta mnamuona pale mzungumzaji mchambuaji ni kutoka South Carolina, Columbia, South Carolina. Kuna maoni ya watu Dokta, kuna watu ambao wanataka kuingia, watu wanaulizia, kuna comment za watu. Je, uko willing kuendelea kuongea kuzijadili comment za watu mbili tatu au tu
Labda tuchukue mbili tu, kwa sababu na muda nao si rafiki sana.
sio rafiki?
Tuchukue
Okay.
mbili tu.
Okay, na nafikiri ni pick up comment moja yoyote ambayo mtu aliotoa kuanzia juu kule. Kuna jamaa ameandika maoni marefu kuhusu elimu, nafikiri ujibu kwa ufupi Dokta, naleka hapo kwenye screen. Limekuwa kubwa sana au utalisoma pembeni?
No, sawa sawa tu.
Okay, anasema kweli nani huyu Ali Omar anasema kweli mfumo wa elimu kwa sasa unahitaji mfano. Na leo profesa wa kilimo na hata bustani hawana je kilimo kitosonge imani, hawajua maana ya elimu, ujuzi, maarifa, lakini Ya kuzaliwa mitaji ndo nafikiri ameongea kuhusu mambo ya elimu.
Nafikiri Omari Ali nafikiri tushamjibu vile vile. Kwa kifupi tu Omari Ali ni kwamba nitamtolea mfano, sielewi Omari Ali yuko wapi. Kwa mfano chuo kikuu cha kilimo pale nafikiri kiko Morogoro kama sikosei. Sikielewi vizuri sana, lakini naweza nikajibu tu kwa haraka haraka ni kwamba wanasiasa wameteka sekta ya binafsi. Wao ni wanasiasa, wao ni wafanyabiashara, wao ni wakulima, wao ni wabunge, wao ni mawaziri. Na hii inatokana na kuwepo, nafikiri nilizungumzia kuwepo kwa mfumo mbovu. Hata Mheshimiwa Tundu Lissu ameongea leo mfumo mbovu wa kustaafu katika nchi yetu ya Tanzania. Viongozi wengi wa serikali wanajiingiza katika biashara wenyewe, wanajiingiza katika kilimo, ndio unaweza ukalima, sikuzuiwi. Wanajiingiza katika mambo mengi sana ambayo sasa wao ndo wanakuwa wanaanza kuhodhi hivi vitu kwa sababu ya kutokuwepo na mfumo mzuri wa wao wenyewe kuwajengea Watanzania wenyewe kwanza, kwa sababu ukishaamua kuingia katika shughuli hizi za public services, kuwa mtumishi wa umma, ni lazima uelewe kwamba uingii kule kwenda kutengeneza njia za wewe kwanza kuwa mfanyabiashara, wewe mkulima, wewe mwenyewe binafsi. Unakwenda kuwatengenezea wananchi, wao ndo wafanye hivyo vitu. Na mfumo wetu wa elimu sasa, hapo nita connect mara moja haraka haraka, ni kwamba haufundishi watu kuwa na maarifa kwenda kufanya kitu fulani katika jamii. Unafundisha mtu upasi mitihani, upate cheti, ukaajiriwe, na haujaunganishwa na biashara ambazo ziko tayari zinafanya biashara. Ni tofauti na mifumo ya elimu za nchi zilizoendelea. Mfano chuoni sisi pale, katika sio chuo kizima, katika department ketu pale tuna center for businesses. Ni kwamba ka department ketu kana mfuko wake unaojiendesha wenyewe, uko karibu na mashirika makubwa ya kimazingira, ya usafirishaji wa vifurushi. Kwa mfano niseme UPS, sijui utaita vipi kwa Kiswahili, ni shirika kubwa sana hapa Marekani ambalo linasafirisha mizigo midogo midogo Marekani na dunia nzima. Kwa hiyo tumejenga mahusiano ya karibu ya kishule na mashirika makubwa zaidi ya matano. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wale wanafunzi tunawafundisha pale wanakuwa moja kwa moja tunajifunza na haya mashirika yanafanya nini, yanahitaji nini, na mitaala yetu ya pale chuoni, katika sio chuo kizima tena, ni katika hiyo department yetu tunajifunza biashara na tunafundisha biashara, kwa sababu tuko katika ni College of Business, lakini tuko katika, kuna department inaitwa Management Science na inaangalia zaidi katika sayansi ya logistics, ya mambo ya logistics, mambo ya operation, mambo ya utawala na uongozi kisayansi, sio ya kubahatisha bahatisha. Na tunatumia hivyo vyombo kama nilivyofanya na hicho kako ka center pale, na kanajiendesha kenyewe kwa kushirikiana na hivi na haya mashirika ambayo nimeyataja, na kama UPS ni moja ya shirika kubwa sana hapa. Kuna shirika jingine Sonoco ambalo lina deal na mambo ya energy productions, mambo ya environmental controls, na kuna mashirika mengine ya Kimarekani hapa makubwa makubwa ya mambo ya real estate, mambo ya real estate investments, mambo ya nyumba, manunuzi ya nyumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwao, tunawaalika viongozi wao wanakuja, kwa hiyo kunakuwa kuna mahusiano. Kwa hiyo sasa chuo kile cha kilimo Tanzania Nichukulie mfano, wangejaribu kutengeneza hizo centers ambazo zina mahusiano ya karibu, zinajiendesha zenyewe pale pale chuoni. Huhitaji kwenda sijui serikali kuu kaombe nini, unakuwa wabunifu, mnaongea na wakulima, mnajifunza mambo. Mi katika mambo ya kilimo sisi mzuri sana, mambo ya agribusinesses, kuanzia zao linavyolimwa, linavyokuwa, linakuwa process mpaka kule kwenye kulitangaza na kutengeneza hilo zao linaenda kutengeneza nini. Kwa hiyo vitu vingi vinafanyika, mnafundisha wanafunzi chuoni na vile vile wanafunzi wanakwenda field. Kwa hiyo kunakuwa kuna mahusiano, shule, chuo au ile idara inaelewa kitu gani kinaendelea kwa wananchi, na wanafunzi wanaelewa wakati wako wanaingia madarasani, na vile vile wakati wa internship wanakwenda kule katika field wanajifunza. Kwa hiyo sasa wanafunzi wanaweza kugundua kuna sehemu gani wazibe gap, either ya knowledge mpya ambayo wanaipata shuleni kuipeleka katika watu. Kwa hiyo hivyo ndivyo elimu ya mavyuoni inatakiwa ifanywe, sio ya kufundishia mitihani kama Lissu anavyoongelea maarifa. Na maarifa unayapata vipi? Kwanza lazima nitamalizia tu hapa. Kwanza lazima mkusanye mnaita data. Data kwa Kiswahili ni namba, zinaweza kuwa matukio, inaweza kuwa kitu chochote, mnazikusanya, mnazifanya zinakuwa taarifa. Kwa hiyo mnajenga knowledge, na hiyo ndo maarifa. Sasa mnaelewa, aha, kwa hiyo tumegundua kuna kitu fulani hapa, na hii haihitaji pesa toka nje, ni pale pale chuoni watu wanaweza wakafanya. Kwa hiyo sasa wale walimu lazima waelewe na mnafundisha wanafunzi. Kwa hiyo mnaangalia, mnaona kuna gap hapa, mnarekebisha na mnaweza mkapeleka. Sasa ndio ikaweza kufikia kwenye mambo ya kuandika miswada, kupitisha sheria au kufanya kitu fulani. Kwa hiyo lazima uwepo mahusiano kati ya watoa elimu chuoni, wanafunzi na wafanyabiashara na vyombo mbalimbali. Kwa mfano inaweza kuwa vyombo vya wadau wa mambo ya kilimo nini na kadhalika.
Nashukuru sana Dokta, nafikiri muda unatutupa mkono.
Muda nao
Kuna comment nyingi,
tupe moja ya mwisho.
kuna comment ya mwisho kwa ufupi sana Dokta, kwa sababu naona muda unatutupa mkono na tuna majukumu ya hapa na pale. Kuna ya mwisho kabisa Ali Omar, na huyu Ali Omar tumesha nini twende kwenye nani? Mzaga Junior. Kuna mwingine hapa, kuna Mzaga Junior. Nafikiri tumeshaisoma tena, na so kuna watu wanasema wana ilani ya CCM. Nafikiri tumesoma. Kuna comment nyingi, lakini ngoja ni pick moja yoyote hapa inayosema ni jambo. Okay, let's go to the Justin's Nyota. Hii hapa nafikiri nimeileta hapo kwenye, anasemaje? Na ni maombi. Ni Justin Jam anasema ni jambo jema kutoa elimu, maana Watanzania ni
Ni vigumu sana kuelewa.
itayari tumeshaisoma.
Nafikiri nimeshajibu. Hebu nenda kwenye nyingine. Ni sahihi. Inabidi vyombo kama hivi viwe huru na viweze kuongea na wananchi, kuwaelimisha. Waviachie vyombo viwe huru na viwasaidie.
Okay, let's go to Emmanuel. Huyu ameweka picha ya Magufuli, labda uisome comment yake ya Mheshimiwa Rais na halafu
Sirikwa, Emmanuel Sirikwa. Kama unanisikia ni hivi, kifo kipo na magonjwa ambukizi yapo, na Tanzania kuna magonjwa mengi ambukizi ambayo yanawaua Watanzania kwa wingi sana. Na korona tu si ugonjwa peke yake uliopo duniani, na ukiangalia kwa karibu sana, sisi watu katika nchi za Afrika au hususan Tanzania, ni kwamba tunaficha namba na hatutaki wananchi wajue. Kwa nini? Ni hofu ya wale waliokuwepo madarakani kutokutaka kuondoka.
Binafsi Emmanuel Sirikwa,
Pale pale chuoni watu wanaweza wakafanya. Sasa wale lazima waelewe na
Sorry, sorry, sorry. Endelea.
Emmanuel Sirika, mi na ndugu kama unanisikiliza, wawili vijana wadogo kabisa wamefariki Tanzania. Sasa kama ulikuwa hujui, watoto wa dada yangu, na kichwa ni ugonjwa huu unaitwa respiratory infection disease, ugonjwa ambao mwanadamu ameupata kushindwa mfumo wake wa kupumua umekuwa umeshambuliwa, respiratory infection disease kwenye mapafu. Vijana wadogo sana, wamesoma sana wote. Mmoja alikuwa wakili mdogo sana katika umri wa miaka 28 na mwingine miaka 32. Kwa hiyo sasa, Emmanuel Sirikwa, kama unanisikia, ugonjwa huu ambao unawaua kama unavyosema kwamba Marekani huku na kusema kwamba sisi hatuwezi kuwaelimisha, ni kwamba asiyetaka kuelimika au kuelimishwa, huyo si mwanafunzi mzuri. Sijui kama mwenzangu na umri wa miaka mingapi, miaka 80, kuanzia miaka mwanzoni mwa miaka 80 ukimwi uliingia duniani na ukaingia Tanzania. Unachokisikia leo kuhusiana na corona ni sawasawa na hadithi au masimulizi wakati sisi tuko vijana yalikuwa akiongewa na wanasiasa Tanzania kwamba ukimwi ni ugonjwa wa wazungu na mashoga. Mkoa wa Kagera ndio uliingilia, ulianzia kule sana na ukasambaa ukafika Mwanza, ukateremka Dar es Salaam. Ukimwi ulimaliza baba, mama na ukaacha watoto wengi sana yatima Tanzania. Na hii ni kupuuzia maelekezo ya wataalamu wa magonjwa ya kuambukiza, epidemiologist. Sasa kama unanisikiliza Emmanuel, nenda, sijui una umri wa miaka mingapi, nenda ukatafute ndugu zako. Hakuna mtu ambaye Tanzania aliyeathirika katika familia yake, kama sio baba, kama sio mama, aliyeathirika na ugonjwa wa ukimwi. Unasikia, nenda ukauliza. Na ni hivi, kwa hiyo sasa nirudi kwenye corona. Corona ipo na haya magonjwa ya kuambukiza yana misimu, na sidhani kama serikali ya Tanzania, hata kama Emmanuel mwenyewe nikikuuliza swali kwamba unamjua mganga mkuu wa Tanzania ni nani, na kabla huyo mganga mkuu wa Tanzania kuchaguliwa au kuteuliwa, ni nani alikuwa mganga mkuu wa serikali ya Tanzania ambaye ni kazi yake ni kuongea, kuwaelimisha Watanzania kuhusiana na magonjwa na shughuli kadhaa za kiserikali ambazo atapangiwa na mteule wake. Wanasiasa wamechukua majukumu ya wataalam Tanzania, ndio kwa maana hampati elimu nzuri ambayo itakuelimisheni. Kwa nini wanasiasa wamechukua madaraka na wajibu wa viongozi au wataalamu? Ni kwa sababu wao ndio wanataka waonekane wanasema ukweli mbele yenu ili muendelee kuwachagua, lakini katika siku za baadaye anayekuja kuathirika ni nyinyi wananchi. Kwa hiyo basi, Tanzania ya leo inahitaji kuwa na vijana ambao wanasikiliza. Mimi sijui kama wewe ni kijana au kama ni mtu mzima, na vile vile Bwana Emmanuel, huwezi kulinganisha Tanzania na Marekani, huwezi kulinganisha kabisa. Kuna tofauti kubwa sana. Uwepo wa Trump na kutokuwepo kwa Trump hauna effect yoyote ya sisi wa Marekani hapa. Yeye ni rais tu kule federal government. Kila jimbo ina serikali yake na katika kila wilaya ina serikali yake na kila mji ina serikali yake. Serikali ziko mikononi mwa wananchi. Kwa hiyo wananchi ndio wanaamua, sio kiongozi. Wananchi wakisema hawataki kitu fulani hakitapita, hata kama kiongozi akisema. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya huku na ya nchi zilizoendelea na nchi zinazoendelea. Kwa hiyo nafikiri labda naona nimekuwa nimemjibu Bwana Emmanuel Sirikwa, Bwana Emmanuel Sirikwa, kama atakubaliana
Ya, umemjibu. Nafikiri umemjibu vizuri sana. Unajua watu kama hao ndio wanataka kuelimisha watu kama hao ndio tunawataka sana, ambao waweze kuelimisha wana mfumo fulani wa kuchangia katika mambo ambayo ya msingi.
Tuletee wa mwisho basi.
Emmanuel, nafikiri Adam, nikuletee Adam hapa, amezungumza kitu gani? Sijasoma hii. Adam Antalama. Huyo Emmanuel Siriski. Oh my God, nilikuwa sijasoma. Okay.
Asante sana, asante sana Bwana Emmanuel kwa kutusaidia kujibu vile. Tunashukuru sana na vizuri sana umeweza kulitambua hilo wewe mwenyewe Bwana Emmanuel. Tuletee mtu Bwana Emmanuel, tunashukuru sana kwa kujiunga katika kipindi hiki chetu. Asante sana.
Kwa kweli comment ni nyingi sana, huwa na zipick up tu na bila kula. Ngoja tuilete comment moja ya nani mwingine hapa ya mwisho.
Ya mwisho ya
Angelina anasema rais wetu ni mbaguzi sana. Okay. Alafu naye anasema Adam, kuna nyingine comment, kuna tafuta wale ambao wameweka comment, nimeuliza maswali na hii nyota tumeshasoma, ni jambo jema kulima. Okay. Na kuna Sera, kuna huyu jamaa Emmanuel tena, na kuna Julian Gibson ameandika hata CCM wenyewe nafikiri tushalisoma, kama umeshali, hata CCM wenyewe ameshakubali, ndio maana hakuna labda hiyo ya Julian Gibson ambaye yeye ameweka kama maoni ya porojo za ubeberu na matusi yasiyofaa.
Nasemaje? Na niseme tu ni comment nzuri Bwana Gibson aliyoiweka pale ni kwamba mara nyingi upande huu mwingine wa chama cha siasa ambacho kiko madarakani wanajaribu kutumia neno mabeberu. Kwanza hilo neno ni wazungu wanaliita ni absolute. It's not absolute. Yani halitumiki tena katika siasa, ni neno la zamani, shapitwa na wakati, na wanajaribu kuleta hilo neno kama jipya, wakati hilo neno ni halina maana yoyote katika siasa ya leo duniani. Na hata Lissu mwenyewe aliuliza swali kwamba mabeberu ni wakina nani? Ni wale wanaokupatia dawa za ukimwi, wale wanaokupatia misaada, wale wanaokupatia misaada ya kufundisha askari zako na mapolisi wako. Kwa sasa inakuwa vipi unawaita mabeberu? Unapata huduma kutoka kwao alafu unawakejeli. Kwa hiyo ni propaganda tu za ili neno mabeberu. Labda wangekuja na neno jingine, lakini sio mabeberu.
Mabeberu.
Na yeah,
Na hili ni Dr. Mabeberu, hili lina maana gani ubeberu? Yaani labda maana halisi kwa mtaa unavyoliona wewe, labda kuna watu wanalisema tu lakini hawalijui.
siasa ni neno lilikuwa likitumika wakati wa siasa za nchi za wanaziita nini, cold wars, miaka ya nyuma, wakati wa Urusi, USSR na magharibi, nchi za magharibi, kwa mfano Marekani, na zile siasa za Cold War zilishakufaga zamani. Kwa hiyo political strategy wa Afrika leo ambaye anamshauri rais kutumia neno mabeberu, nafikiri huyo Mimi ningekuwa kama rais au mgombea urais ningemfukuza kazi. Na tumewasikia our political strategies wa CCM wanatumia neno mabeberu. Mimi sitaki tu kama kusema kwamba siasa bado wanazungumzia siasa ya Cold War. Hakuna Cold War leo duniani. Warusi wenyewe walikuwa kwenye G7 sijui G8, Wachina wenyewe wamo kwenye G8 sijui G. Kwa hiyo ni kupitwa na unaonyesha kabisa kwamba our political strategies ambao wana run hizi campaign wanahitaji kuwa brushed off, kupigwa msasa, kupigwa msasa. Ni kwamba hilo neno ni watafute neno jingine. Sidhani kama ni wakati wake huu. Hakuna Cold War. Cold War ilikwisha zamani sana. Wachina wako kama nilivyogusia hapo, wako sijui kwenye G8 hiyo sijui G7, sasa hivi ni G7 kwa sababu wa Russia, I mean Warusi wametolewa. Na ilikuwaga ni neno ambalo mabeberu wanatumiwa ni kwamba wanawanyonya wa nchi ambazo zinaendelea. Sasa hivi kuna globalization. Watu wanashona, kuna makampuni pale kwenye Tanzania pale, kama unaenda Tabata, wanatengeneza jeans wanaziuza Marekani. How in the hell, excuse me, unawaita wa Marekani mabeberu wakati kuna kampuni pale Tanzania zinafanya biashara na Marekani na Uingereza. Kwa hiyo Tanzania they need to wake up na hao watu ambao wanawadanganya alafu wao ndo wanafaidika. Ndio kwa maana unaona kwenye kampeni ni nani ana uwezo wa kutumia kwenye kampeni hayo magari yao unayaona pale. Gari moja linaweza zikasomesha watoto wawili wa mkulima katika vyuo vikuu hapa Marekani. Hayo ma V8 wanayotumia, kama nani beberu kama sio wao? Au watu wa Chama cha Mapinduzi wana hizo V8 ngapi? Kama V8 moja ni dola 80,000 mpya, hebu wapige hesabu pale, wametumia karibia US 1 million US dollars kuagiza hayo magari. Sijui mmeelewa mnaonisikiliza. Kwa hiyo lazima Tanzania wawe waangalifu na waangalie hawa watu ambao
Kwa hiyo dokta, hizo unaniambia wamenunua kwa mabeberu na wamewalipa mabeberu hizo G4 ambazo wanakwenda nazo mbio sana mikoani.
wanakwenda nazo huko mikoani, wanafanyia nazo campaign. Hizo gari zitengenezwa Afrika, hizo labda zilitengenezwa Japani, na dealer ni yule yule toka sisi tuko wadogo, huyo Rajan Diamonds pale Motors. Wanaelewa wao hiyo. Kwa nini kuna dealer mmoja wa serikali au wa chama toka tumepata uhuru, huyo Rajan Motors pale. Kwa nini hakuna dealers ambaye anauzia serikali au Chama cha Mapinduzi magari ya? Kwa hiyo lazima waelimishwe na waamke. Kwa hiyo mi sitaki kufumuka zaidi, naona tuishie hapo sasa kwa siku ya leo.
Mimi nafikiri na kwa eka sawa tu Tanzania, wa Tanzania ambao mnatusikiliza sasa, Dr. amezungumzia kuhusu habari ya mengi, kuhusu mambo mengi, kuhusu uchambuzi, elimu na kuhusu habari nyingi zinazoendelea za kimaendeleo, lakini kwamba Wamarekani hapa tuko national diversity, tuko ile mchanganyiko wa tamaduni. Siku zote maendeleo ya nchi yanakuja na national diversity, yani vile tamaduni za watu. Mnapo join tamaduni za watu, mkawa mnashirikiana, mmejiunga katika platform fulani ambazo ya maendeleo, ndipo pale unapo kila mmoja anapomsoma mwenzake na unapokuingilia mbele. Ukiangalia Mtanzania ambaye anaishi huku sio sawa sana Mtanzania ambaye atakuja Tanzania, ni Mtanzania anaishi pale Tanzania, kutokana na national hiyo diversity ambayo mchanganyiko wa ameshajifunza pale. Dr. Weka community, mchanganyiko huo wa tamaduni. Kwa hiyo ukiwa tunajichanganya kwenye tamaduni mbalimbali, tamaduni tofauti, leo ndo kuna hiyo diplomasi kujiunga na nchi tofauti ya kushirikiana nato. Kama mfano mwenendo alikuwa anakwenda mheshimiwa Kikwete, ambayo yeye alipiga sana katika nchi na maendeleo yalikuwa yanaonekana katika diplomasia. Hii ni yote ambayo dokta ameizungumzia, nafikiri mfumo nayo, lakini sasa tunashukuru sana, nafikiri tuishie hapa, tumeshaongea sana na mshamsikiliza dokta sana kutoka kule Columbia, South Carolina. Tunashukuru sana kwa watu ambao mmetuangalia. Hii broadcast yetu inaweza kuunganisha watu. Labda nafikiri dokta atazungumzia hilo. Karibu sana dokta.
Kuna hatujamtendea haki. Kuna Swai hapa ameuliza swali, unadhani Lissu anaweza kuongoza Tanzania? Ni kwa kumjibu Gary Swai ni kwamba kuna watu nitatolea mfano hapa Marekani, wakati Senator Barack Obama alivyoanza kuomba ridhaa ya kuwa rais wa taifa hili kubwa sana hapa Marekani, wakasema kwamba sidhani kama anaweza kuongoza Marekani, lakini Obama aliweza kuongoza na kuwa rais kijana ambaye alirudisha ushirikiano na mataifa makubwa sana ambayo alikuwa hayana uhusiano mzuri na Marekani.
Ndio. Wow.
Lissu au Mtanzania yoyote yule anaweza kuongoza Tanzania. Tanzania ni nchi ndogo sana kiuchumi. Nchi ya Tanzania, kuna shirika moja hapa linaitwa Walmart, ni grocery store au supermarket, ina uchumi mkubwa sana kushinda Tanzania. Kwa hiyo msidanganywe, mtu yoyote anaweza kuwa kiongozi wa nchi.
Wow.
Swai, ngoja ni kujibu hivyo. Naona kuna Hamisi Warioba.
Labda tuende labda ile ya dokta ya sera ya CCM anasema mtu wote wamejitokeza kule Zanzibar wingi ambao fursa yao ni kuongoza Tanzania ni yule ambaye anajua na kusoma na kuandika tu.
Hebu rudia tena swali, sikupata vizuri.
Hiyo ni swali, ni kielelezo tu kwamba jamaa alikuuliza kwamba je, Lissu anaweza kuongoza Tanzania. Nakumbuka pale katika kampeni za kutoka nani kujitoa ile kwenye kujitoa katika kugombania urais kule Zanzibar alitoka watu kama watu 30 sijui, na katika sera zao katika katiba ni mtu ambaye anajua kusoma na kuandika tu, nafikiri kitu kama
Ndio. Uko sahihi kabisa. Kwa sasa nilikuwa napitia hizi comment za wasikilizaji wetu, ni kwamba ni
watazamaji wetu Dokta.
watazamaji wetu naziangalia nazisoma na nafikiri wengi wana, ngoja niende kwa Kibasa James. Amesema kwamba dokta unadanganya Tanzania, ubeberu ni ubeberu uliokomaa.
Peter, okay, go ahead.
Sasa hili swali nitamjibu Bwana Kibasa James ni kwamba ameliuliza sio muda mrefu sana, hatutamtendea haki. Ni kwamba
Okay.
ubeberu hauna ubeberu, amesema kwamba ni ubepari uliokomaa. Sasa ni hivi Bwana Kibasa James, unataka kutuambia kama ni ubepari uliokomaa, unataka nyinyi muendelee kuwa maskini, msiwe mabepari? Kwa mfano Tanzania muwe mabepari wa kutoa wataalamu au madaktari ambao watakwenda kuajiriwa Marekani. Hamtaki nyinyi muwe mabepari mliokomaa katika walimu wazuri wa sayansi na teknolojia. Hamtaki nyinyi kuwa mabepari au mabeberu mliokomaa kuwa ni mnatoa wataalamu wazuri sana wa kilimo. Kwa hiyo hii dhana ya kuangalia ubepari ni mbaya, ni ya kijamaa na imepitwa na wakati. India ni mabepari wa teknolojia, wanawafundisha teknolojia na sayansi watoto wao. Kwa hiyo sasa wao ni mabepari, wameshikilia uchumi na ajira za katika sayansi na teknolojia duniani. James Kibasa James, amka. Nataka nikujibu hivyo. Alafu unaendelea kuongea kwamba unaongea kwa sababu mpaka sasa upo mabeberu, ukiwaponda wanakutumia, wanakutia
Mua, ukiwaponda kivipi? Sidhani bwana kama James Kibasa kama nilivyokujibu ni kwamba ubepari ni mzuri. CCM ni mabepari. Wale viongozi wa CCM wale wamejenga ubepari wao kiuchumi, uchumi wao mzuri wale wa mfukoni, wale viongozi wao wanakula milo mitatu kwa siku, wana uwezo wa kupeleka watoto wao kusoma nje, wana uwezo wa kwenda kutibiwa nje, wana uwezo wa kuchukua wanaiza likizo za kwenda labda Dubai, wa kwenda kutibiwa na madaktari wazuri duniani. Kwa hiyo bwana Kibasa James, wenzetu wa ngazi za juu katika uongozi wa taifa katika Chama cha Mapinduzi ni mabepari vile vile. Kwa hiyo ubepari ni uwezo wa kila mwananchi katika mfuko wake wa kiuchumi. Kwa kifupi tu ndio hivyo. Kwa hiyo kuna nafikiri Edgar Cayce anamtaka Tundu Lissu. Tutakuletea Tundu Lissu. Tunajaribu, tuna test mitambo tu. Tutakuletea Tundu Lissu. Edgar Cayce Mgaza, kuna watu wanasema wanatekeleza ilani ya CCM wakati ilani tumechoka na katiba iliyopo. Okay. Tiko wetu wa Tanzania tukae. Okay. Joseph Kuleba, shirika una lolote. Nakupata nikiwa Tanzania. Agnes huyu Mwayakule anasema ujibu vizuri dokta. Sherehe maana yake nini? Si kwa matakwa yake mwenyewe. Ubeberu ni kumfosi mtu afanye kitu kwa amri. Si yani hili neno limepitwa na wakati la ubeberu, na sidhani kama lina maana yoyote, na Watanzania wanachokitaka ni mabadiliko. Na kuna comment moja nafikiri itakuwa ni ya mwisho, inasema Patrick na
Dokta, swali kabla
okay, swali Peter Juma anasema
swali kidogo tu kwenye swali kidogo tu. Hivi kwenye Tanzania leo unaweza kumuita mtu mtumwa?
Si hilo sidhani kuna mtu yoyote ni mtumwa wa Tanzania kwa sasa hivi. Ngoja ni mjibu na Peter, nafikiri ni Peter Juma kaka Patrick, na kuuliza kati ya Magufuli na Lissu nani mwenye sifa ya uongozi?
Endelea.
Niseme hivi, sifa za uongozi zinajulikana. Kitu cha kwanza lazima uwe mkweli, transparency. Lazima uwe na hekima na busara ya kuchagua maneno ya kusema na kutokusema. Kiongozi lazima awe ni msikilizaji, anatumia zaidi ya 95% kusikiliza, na hiyo ni moja kati ya sifa utaisikia sana hata rais aliyetutoka marehemu Benjamin Mkapa katika kitabu chake ameandika hayo. Mimi nimekisoma kile kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kwamba alijifunza mengi sana kutoka kwa Nyerere kwa sababu alikuwa katika cabinet meetings pale, Mwalimu alikuwa anasikiliza wale cabinet members wake kwa muda mrefu sana, na alikuwa anawaomba wawe wavumilivu wa kusikiliza. Hizo ni sifa za uongozi. Sasa Peter Juma anauliza kwamba ananiuliza kati ya Magufuli na Lissu nani mwenye sifa za uongozi? Swala hilo linaweza kujibiwa na rai aliyotoa mwenyewe Lissu leo ya kuwaomba CCM wafanye mdahalo. Hilo ndo linaweza likatoa picha nzuri kwa Watanzania kuonyesha nani ni kiongozi. Kusimamia ujenzi wa miradi mbalimbali Ni msimamizi tu wa miradi, lakini tuwafanye mdahalo na Watanzania wenyewe waamue, na hiyo itaonyesha kwa wazi kabisa Peter Juma nani ni kiongozi. Nafikiri nimepitia karibia ma comments zote. Nafikiri ndio mimi nikomea hapo katika siku ya leo.
Wow, okay. Huyu ndo alikuwa Dr. Patrick Nhigula kutoka all the way Columbia, South Carolina, na tupo hapa kuiboresha tu Swahili Villa Online TV kutoka Washington DC pamoja na studio zetu za South Carolina. Kwa hiyo tunaomba wote ambao mnatuangalia, tunaomba tu mwende katika ukurasa wetu wa YouTube channel, tunaomba subscribe zenu, tunaomba video mshare, na tunaomba ushirikiano wenu wa maoni, tunaomba maoni yenu vile vile, nini tufanye, nini tuweze kujikita ili kushirikiana nanyi kirahisi zaidi. Lakini tunawaambia tu kwa wale ambao mkituona, make sure mnaweka bando zenu za kutosha. Na hii ni joint platform ambayo sisi tumeweka hapa. Unaweza ukajoint time yoyote na tunaweza tukakuweka, lakini leo tumesema tuje tu tupige wenyewe kwa wenyewe, na fursa lengo na lengo na madhumuni ilikuwa ni Dei Jumbe, mshauri mkuu wa kampeni za Mheshimiwa Tundu Antipas Mughai Lissu, lakini kutokana na mtandao tumekuwa na hatujakuwa na mawasiliano sahihi. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Labda Dr. Patrick awaelezee tu Watanzania kwamba ni vipi jinsi ya kujiunga nasi hapa katika broadcast hii, na katika vipindi vyetu tumesema tutaonesha live kama hivi majadiliano kwa mtu ambaye atakuwa willing kuja kujadilia, kuingia, na hiyo joint ambayo mimi nimetuma link hapo, mtu anaweza kuingia kwa sababu tumeshatumia muda mrefu karibia saa 1 na dakika almost tutakuwa na masaa 2 kwa kupeni fursa ya kutoa maoni yenu. Kwa hiyo sina budi kuaga tu na kuwatakia kila laheri katika kipindi chetu hichi. Tunaomba hiyo video share, like, ikiwezekana itume japo kwenye vigrupu wa sababu Watanzania wasiosikiliza waweze kusikiliza vimbwanga vya Dr. Patrick kutoka all the way Columbia, South Carolina. Nashukuru sana. Labda neno la mwisho Dr. Patrick.
Mi tu ni washukuru na naangalia hapa tuna kama watu 162. Kama una marafiki zaidi ya hiyo namba katika Facebook yako account, tunakuomba sana ushare, ulike, waambie wa share, wa like, waweze kutusikiliza, kwa sababu lengo letu ni kutoa tu elimu, kuzungumzia mambo mbalimbali, na tunaelewa tu kwamba uchaguzi huo unakuja tu baada ya miaka 5, na sisi wote ni Watanzania, wazawa wa Tanzania hapo, na cha muhimu zaidi ni kuhakikisha tu kwamba kila Mtanzania ana haki, ana uhuru na anapata maendeleo yake ya kiuchumi. Na kitu muhimu katika hilo ya mwisho, maendeleo yako ya uchumi, ni kwamba jiulize wewe mwenyewe, una bank account ambayo ina dola 100, I mean shilingi labda laki,
20 Dr. 20.
yeah, dola 20, ambayo ni sawasawa na kama 40,000 katika benki. Kama una uwezo wa kupata dola 20,000 kila mwezi, tunaweza tukazungumza tu ya kwamba kweli una uhuru wako wa kiuchumi na wa kimaendeleo na una haki, na vile vile una haki ile yako haizuiliwi kufanya vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyokuruhusu, na vile vile una uhuru wa kupata kitu chochote. Kwa mfano kwenda kuomba passport ya kusafiria, unaenda tunajaza makaratasi, unapewa, unasafiri.
Akapewa. Unapewa tu pale pale passport, unaomba bwana hiyo passport kama unajua pa doctor hapo hapo, na niwaambie tu kwamba kama huku system za huku mtoto anazaliwa Anazaliwa tu pale pale hospitali, anajaza fomu zake za, na baada ya mwezi wanampostia pasipoti yake nyumbani. Labda hichi kitu ambacho labda umalizie tu dokta, kwa sababu tumetumia muda mwingi.
Bwana, ni labda tuitafutie siku maalum. Ni taratibu ambazo zimejengwa tu katika hizi nchi zilizoendelea, ni kwamba mpatie mwananchi hati ya kusafiria ili atoke katika nchi yake akaone, labda anaweza akawa akabahatika kupata pesa au akatumiwa tiketi na ndugu yake ili atoke katika hiyo nchi aende akaangalie wengine nao wanafanya nini. Kwa hiyo ukirudi na wewe unaweza ukajenga ile kwamba aha, nilikwenda labda Dubai au nilikwenda Uingereza, mtu akinunua ndizi akitaka kula ndizi lile ganda atupi pale, analiweka kwenye sehemu ambayo litakusanywa na kwenda.
Labda msema
Ehe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakubadilisha. Au kwa mfano huko katika kituo cha basi mnasubiri basi, basi linakuja pale, ina maana kwamba nyinyi wote mliokuja pale hamjaja kwa wakati mmoja, mnasimama kwenye mstari kama binadamu. Kuna mmoja alifika sekunde ya kwanza, mwingine akaja sekunde ya pili, sekunde ya tatu. Kwa hiyo mnapeana nafasi ya kuingia kwenye basi. Kwa hiyo vitu kama hivi ukitoka nje ya nchi unajifunza, na vitu hivi havifundishwi mashuleni Tanzania pale. Mimi kwa sasa hivi niseme tu ni kwamba nilikuja mtu mzima hapa na nina mtoto, nitakupa mfano, na sasa hivi ameanza high school. Kuanzia alivyoanza darasa
hayo ni maadili dokta.
kuanzia alivyoanza darasa la kwanza, na nitamalizia tu mambo ya shule. Mimi niko vile vile darasa najifunza vile vile. Kwa hiyo nilikuwa darasa la kwanza vile vile la hapa Marekani, la pili, la tatu, najifunza, naona kwamba aha, kumbe wenzetu ndivyo wanavyofundisha watoto shuleni. Mimi sikufundishwa hivyo. Kufundishwa kukaa darasani kama mdogo, unafundishwa kukaa kwenye meza ya mzunguko. Yaani ile inafundisha maadili kama ulivyogusia Bwana Abu, ya kwamba mtoto anajifunza jinsi ya kukaa mezani, wanajifunza wenyewe na wanajifunza jinsi ya kujadili vitu wakati wakiwa wadogo. Kwa hiyo sisi ukiangalia hata katika viongozi wetu wote wa pande vya vyama vyote vya siasa wanavyoongea, wanaongea kwa kufoka, wanafoka badala ya kujadili vitu, kwa sababu hivi vitu havikufundishwa shuleni. Ulivyofundishwa, mwalimu yuko mbele ya darasa anafoka, ana fimbo, anakuja na kuchapa. Kwa hiyo ni hivyo tu kwa hiyo ni inabidi kwenda kujifunza. Vya kwetu sio vibaya, vya kwetu ni vizuri. Kwa hiyo unaongezea vitu fulani ambavyo vitaanza kubadili jamii taratibu taratibu, na sisemi kwamba vyote vya huku ni vizuri, kuna vingine vile vile vibaya, na kwa hiyo unaweza ukachambua vizuri na vibaya. Kwa hiyo mimi naona tu nimalizie hapo kwa leo bwana, muda naona si rafiki sana kwangu.
Asante na shukuru sana kwamba mnatusikiliza na tunaomba kama mshare na mfuatilie katika ukurasa wetu wa YouTube Swahili Villa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunatakieni usiku mwema, na sisi huku ni mchana mwema. Nashukuru sana. Chao. Asante sana.
Asante sana. Asante.